Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Kama ndo kwanza unaungana sisi, basi nikusini kwambie tu uko sehemu salama zaidi, basi endelea kutufuatilia ili kusudi uweze kujifunza na kusikia mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, siku ya jana ni mengi yameweza kujitokeza, ni mengi sana yameweza kutokea kwenye upande wa soka ama kwenye soka kwa ujumla. Mara baada ya Simba Sport Club kuweza kupoteza mechi yao ya nyumbani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa kufungwa mabao 5-0, kwa moja dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kimeweza kuwaumiza mashabiki wengi zaidi, na utani umekuwa ni mwingi zaidi kwenye mitandao huko, kila mmoja akijinasibu na kujinadi kwa namna yake. Haji Manara ameendelea kutema cheche, amemposti Kibu Dennis akionekana akitoka uwanjani mara baada ya kuumia na hivyo kushinda kuendelea. Na Haji Manara ameanza kuandika kwa kusema, ladies and gentlemen, ninayemleta kwenu ni mgeni rasmi Mheshimiwa Kibu Mkandwaji. Wakubwa tukisema muwe mnatuelewa madogo, wengine football tumeziishi na tunazijua hizi dabi toka utotoni. Nilikuonya mdogo wangu usitambe kabla ya mechi, media ikakujaza na wewe ukajaa, alafu ukaflop kigoli chako cha ndondokela ukaja jukwani kutufunga mdomo. Haya kiko wapi mgeni rasmi wa mchongo? Nilikuandaa kisaikolojia kwamba ukifanya mchezo hii mechi hutamaliza dakika 90, lakini ukajitia kiburi na kumsogelea kipa la dunia. Sasa zamu yenu kutamba vipi? Nani kakandwa jana baina yenu na yako? Next time usiongee kabla ya mechi, angalia jana umewaponza wenzio hadi wamekula hamsa. Hope utapona haraka na utakaa sawa na kurejea uwanjani dogo. Ni na kuombea upone haraka, ila nikikwambia kitu nisikilize. I know football and I know derby very well, ila sahau barafu kila wakati zinakanda vizuri mno. Yes, huyo ni Haji Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hilo. Yes, unaweza ukapita hapo na ukaona nini ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake siku hii ya leo. Bwana, kwenye comment section ni mambo ni mengi. Huyu anasema alikuwa na hilizi kiunoni, katoka tu wenzake nguvu hawana. Anasema ila maisha bana, ndani ya dakika 90 tu amekuwa shujaa na amekuwa mnyonge. Mgeni rasmi kakandwa, akakandwa tena na mabarafu. Lakini Haji Manara, taarifa kwa umma, tumefanikiwa kuvunja dangulo lingine maeneo ya Msimbazi. Anasema Bugatti bana, kwa hiyo mwishoni ukaamua kumwekea mkazo kwa Kiingereza. Anasema huyu ndo alibeba hidizi kutoka tu kawaponza wenzie. Anasema mgeni rasmi mwagia mchuzi wa nyama, this is not a football. Nakumbuka kuna interview yake moja alikuwa anasema eti alitaka kumuua Diarra akafie kwao Mali. Leo makolo mnalialia nini sasa? Yes, hiyo ni comment huyo. Comment hapo anasema Haji ni jibu ni tambe. Anasema kwa ule ushindi wa jana, msemaji wa kimataifa ungekuwa kazini ungefungiwa maisha kujihusisha na mpira. Ara ni mwingi wa rehema. Haji Manara anasema Kombora, uliona wapi mgeni rasmi anakaa hadi mwisho wa sherehe? MC Jigi Shala alichokifanya ni kumpa wasaa mgeni rasmi apishe shughuli iendelee. Anasema swala langu liko pale pale, Buga unaingia saa ngapi Insta live kutuhutubia taifa? Iwe mapema kabla furaha yetu haijapungua bwana. Okay, anasema alafu mchezaji mwenyewe wa kutamba ndo huyu eti sehemu ya kutumia akili yeye anakupa nguvu. Yeye kila jambo kwake ni nguvu na mbio kama digidigi wa mbugani. Mwenzake alienda kucheza mpira, yeye akaona mbio ajirushe ovyo. Yani huyu pale Yanga hata sabu hawezi kaa, labda awe mfua jezi. Yes, hiyo ni comment kutoka kwa mdau na shabiki. Anasema tabia za kike acha, ungekuwa mtoto wa kike ungepigwa watoto 13. Sawa. Huyo Ib Oje anasema mgeni rasmi wetu alituheshimisha. Anasema alafu pia walikuwa wanatuuliza hivi zile tano Zimeishia wapi? Tumewapa walichokiomba. Mchezaji wa Simba kaumizwa na mchezaji wa Yanga, hapasi kufurahia hili, bali ulipaswa kumkejeli kwa mchezo ulivyoenda na yeye kupoteza, ila kuumizwa kwake hupasi kufurahia kwa sababu angefanya Manula kwa Max Nzengeli ingekuwa jambo la furaha. Simba na Yanga hatujafikia huku, mchezaji wa timu pinzani kuumizwa na kufanya ni sherehe, haiko sawa kisoka. Anasema huyu ndo yule mgeni rasmi huyo au kawaje, nisaidieni. Anasema sijapenda kiongozi then unadili na wachezaji, haijakaa vizuri ndugu. Huyo alipaswa apambane na mashabiki wa Yanga, sio wewe. Unajiona upo sawa, lakini hapo ndipo una shida. Alhaji Moto. Yes, hizo ni comment tu ambazo napita nazo kutoka kwa mashabiki. Wanasema Kiboka Diala huyo kaenda kumuondoa hirizi, mgeni rasmi anaondoka na machera, mtu kaumia mchezoni unaleta matani, nyani haoni kundu lake, Juice kafiri, mkandaji wamemkanda huyu. Anasema unaingia bed saa 2 usingi unapata usingizi saa 7, unashtuka unaingia barabarani, hii mpira sawa. Anasema sasa mgeni rasmi anatoka shughuli yake, anamwachia nani? Yes, hizo ni comment tu ambazo unajaribu kupita nazo hivi sasa. Anasema mgeni rasmi hoi, huyo alizoea kucheza mia mia cup Muleba. Anasema kwa hiyo mlipanga kumuumiza, next match tutapita na Maxi au Pacome, asahau barafu. Anasema sisi tunachojua ni kwamba Kibu D jana aliwakanda goli moja, utaratibu wake ni ule ule. Bugatti ulitabiri mchezaji hataki kuongea hovyo, hatimaye ametimia, amekandwa yeye na bandeji kafungwa. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki. Anasema vipi Makolo, bado mnataka mvua? In short, nimefurahia mno, wakampiga shabiki yetu bila sababu, wakamkejeli kocha watu eti alienda kwenye mechi zao anakaa mzunguko, kiko wapi? Ehe, hiyo ni comment kutoka kwa shabiki Haji. Kwa heshima tuliyokupa na Simba, unatukosea sana mpaka unafurahia mchezaji wetu kumia. Yes, hiyo ni comment ya shabiki. Anasema acha kumvaa mtu yule, yule ni mchezaji yupo kazini kwake, wewe iponde timu. Ushawahi kuona yeye anamponda Kibwana au Harris? Wana mambo ya kizamani sana. Kibu ukiona unamponda bado anaponda Yanga, hampondi Haji Manara kama Haji Manara. Mara wao sijui mimi najua mpira, mbona hujawahi hujawa. Okay, sawa. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa soka wakiendelea kutiririka hapo kutokana na kitu ambacho kimeendelea kwenye dabi ya Kariakoo siku ya jana kati ya Simba na Yanga. Asante sana, endelea kutusupport, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za kimchezo kutoka hapa Masheshu TV, the brand of East Africa.